Na ni afueni kwa shule za chekechea katika kaunti ya Samburu baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua mpango wa usambazaji matangi ya maji katika shule 53. Hatua hiyo inanuia kurahisisha usambazaji wa maji wakati ambapo ukame umekithiri na kuchangia uhaba wa maji katika sehemu hiyo.
Ni wazi kwamba walimu na wanafunzi katika shule za chekechea kaunti hii ya Samburu watavuta pumzi kwa muda katika kukabili uhaba wa maji shuleni. Hii ni kufuatia hatua ya serikali ya kaunti hii kusambaza matenki ya maji.
Tunataka kila ECD center ikuwe na maji, na ndio unaona hii matangi mingi itaenda kwa kila mahali iko nursery school katika kaunti. Ya tatu, tulisema tunataka watoto wetu kwa kila darasa wakiamka asubuhi, ule ako Ngare Narok, ule ako Marta Pereu, ule ako Lonjorun, Sesiai, wapi yote, akiamka katika darasa anaona ile picha zote watoto wa Nairobi wanaona.
Na kulingana na mpango wetu, kila senta ambayo tulikuwa tumepangia watapata tanki ya maji, na hii tanki ya maji ni 5000 liters tank, na tunaamini ya kwamba tukijaza hiyo maji tukiwa na partnership na Department of Water, watoto wetu watakuwa wanapikiwa vizuri na hata watapata maji ya kukunywa.
Kaunti ya Samburu ni kaunti mojawapo iliyoathirika na ukame unaozidi kuwakeketa maini wenyeji, wakazi wakitaabika kusaka maji na lishe, hali sawia ikizikabili shule za chekechea. Hali hiyo inaonekana kuwa kuna vichwa wakuu wa kaunti hii wakielezea haja ya kuwaajiri wapishi ili kufanikisha mpango wa lishe na usambazaji maji shuleni.
Tumesema tukiendelea kila shule tutatafuta njia kulingana na SRC wakitukubalia, because wao ndio wanatusumbua kidogo juu ya employment. Kila shule ikuwa na mpishi na mpishi na mpishi, sio mwalimu ndio anakuwa mpishi, anakuwa mwalimu, anakuwa watchman. We want to build schools that iko na comprehensive kila kitu, iko na mpishi, iko na mwalimu na ikiwezekana ikuwa na watchman.
Haya yanajiri mwezi mmoja baada ya serikali ya kaunti hii kuzindua mpango wa lishe shuleni, hatua inayodaiwa kuchangia ongezeko la wanafunzi wanaohudhuria masomo kwa asilimia 57.
Tumeona enrollment ya ECD inaongezeka wakati watoto wanapata chakula katika shule. So that is why tunajaribu kuhakikisha kuwa kuna chakula kwa shule, kwa sababu pia tunataka watoto wetu wasome.
Hatua hii inanuiwa kuwawezesha walimu na wanafunzi kukata kiu ya kiangazi wanapoendeleza masomo shuleni, wakati ambapo eneo hili linaendelea kukabili athari ya kiangazi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.